Siku ya leo alama 7 kibindoni, nafasi ya pili. Umeutazamaje mchezo kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mzuri of course. Kwanza tumefurahi sana. Kwanza mpaka sasa hivi Uganda kashafungwa. Kwa naamini kabisa huenda hata tukienda huko tunaenda kukamilisha ratiba tu. Kwa yote kwa yote tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa hiki alichotupa. Yeah.
Ilikuwa ni performance ya aina gani na mlitarajia hichi kama Watanzania kwamba iwe isiwe lazima tumfunge huyu bwana mdogo hapa amekuja kwetu?
Yeah, kwangu mimi hata wakati nafika hapa niliongea kabisa nikasema leo lazima tushinde kwa sababu tuko nyumbani. Yaani tuna kila mbinu, lazima tushinde. Na nadhani Mwenyezi Mungu akatusikia maombi yetu na hatimaye tumeshinda. Yaani hapa kichobaki ni kukamilisha ratiba Algeria kwa. Yeah.
Tunaenda kucheza na Algeria, unaiona timu tukienda kupata matokeo ya pointi walau moja?
Yeah, yani kubwa kabisa kule hatuende kushinda. Kule tunaenda kuzuia tupate sare tu kwa sababu sisi sare tumeshavuka.
Nini ambacho kimekukuna kwenye mchezo wa leo ndani ya dakika 90?
Ya ni timu nzima kwa ujumla, yani timu nzima kwa ujumla kwa sababu na nitaendelea kuwalaumu tu mashabiki ambao wanakaa nyumbani. Unakosaje uondo kama huu? Unakosaje kumuona Mbwana Ally Samatta, mchezaji mwenye bei kubwa Afrika Mashariki, mchezaji mwenye thamani Tanzania, Novatus Dismas, Simon Epigod Msuva, mchezaji mwenye thamani. Unakosaje kumuona live? Mchezaji anakaa takriban mwaka mzima haonekani Tanzania. Unakaaje nyumbani? Unajisikiaje?
Wale ambao hawakuwahi kuitwa leo wamepewa nafasi, mnazungumzaje kiwango chao?
Kwangu mimi mchezaji yote aliyeitwa timu ya taifa, ya kwanza nimpongeze kwa nafasi aliyocheza, akacheza kama ni kiungo.
Na Abdi Banda amerudi tena.
Yaani kwanza nimependa performance yake, ni mchezaji mkubwa kweli, yule hafai kucheza Tanzania. Yeah.
Abdi Banda.
Ya hafai kucheza Tanzania.
Level nyingine yule.
Ni level nyingine kwa sababu toka ametoka Simba unajua ni muda mrefu lakini bado kama anazaliwa mpya yani. Yaani sawa na leo.
Kibudi vipi?
Kibdi mchezaji wangu ambaye nampenda sana Simba sasa hivi. Yaani ni mchezaji kwanza na nguvu.
Hebu vua kofia kwanza kwa heshima.
Kwa heshima.
Kwa heshima Kibudi.
Kibudi.
Sasa nikivua kofia kuna sign ya Adebayor hapa ujue.
Tena hebu tuione. Tuone saini ya Adebayor.
Kuna sign ya Adebayor hiyo.
Hebu vua hivi. Vua, vua.
Sasa hii ni heshima ya Adebayor.
Vua tuone Adebayo amesaini.
Ameniambia subiri.
Kama kamera waipate. Imekuwaje Adebayor kasaini hapa?
Subiri sasa nikutolee. Hiyo hapa sign ya Adebayor. Hiyo hapo. Kasaini mwenyewe Adebayor akawa ameniahidi kwamba msimu unaofuata huu 2022-23 Simba Sports tunampokea pale.
Uhakika?
Si huyu hapa mwenyewe, kwani mimi najua?
Saini hapo anaweza akasaini afu asije.
Hapana, hapana. Unajua hakuna mchezaji aliye saini timu alafu asije kwenye hiyo timu.
Wao wamesaini timu, wamesaini kofia.
Bwana, ni hata kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kusainiwa na mchezaji kama yule.
Hauendi kuifua hiyo.
Hatari. Sifui kwanza, kesho yenyewe natinga nayo.
Kaziri.
Sasa natinga nayo.
Shukrani sana.
Shukrani.
Asante.